Kuna hii suala ambayo mtu Yesu alipobatizwa kuna davu ilikuja ikamwangukia pale, na kulingana na vile nimefundisha nikiwa pale Sunday school nikiwa mdogo, ni kwamba ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu ilikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu.
Alishuka.
Ni kila mtu mwenye anazikwa ama anabatizwa ama kuzaliwa upya anapokea Roho Mtakatifu.
Kuzaliwa upya.
Na sasa utajuaje vipi kwamba umepokea Roho Mtakatifu?
Well, hapo hapo tu vile unavyoelezea, kuna watu wengi sana katika Ukristiano, tuseme katika makanisa, ambao wanachukua kitendo hicho mpaka unapata wamechora ua ama njiwa akiwa amesimama juu ya vichwa vya watu kuonyesha ya kwamba wamepokea Roho Mtakatifu.
Yeah.
Lakini maandiko yanatuambia kwamba Roho Mtakatifu ndiye aliyeshuka in form of a dove. Sio eti hiyo dove ilishuka yenyewe, wanasema alishuka in form of a dove.
A dove.
Kama vile nani alipoitwa Moses,
Yeah. Is a burning bush, yeah.
akaona a burning bush that was not really on fire.
Yeah.
Lakini alipouona aliuona nini? Moto.
Moto.
Sasa mtu ukiuliza, was it really moto? Na kama ulikuwa moto, why was it that it was not consuming zile vitu zilikuwa pale?
Yeah. So ikamvutia kusonga karibu kujua kwani
Sasa kule kukutana na Mungu kwake kulikuja in form of that what? That burning bush.
fire, burning bush, yeah.
Which was not really burning the bush.
Consuming the bush. Yeah.
Hii dove pia, that was not a really dove, but it was the Spirit of God in form of a dove that landed to Christ.
Yeah. In form of a dove to Christ.
Yeah.
So then, as we go on with the question is that so ni lazima mtu yote amebatizwa aweze kuwa amepokea Roho Mtakatifu.
Yeah, like we had said in passing, that Christ told Nicodemus, unless one is born of water and the Spirit, he will no wise enter the kingdom of God.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo maandiko ikasema kilichozaliwa mwili ni mwili na kilichozaliwa roho ni roho.
Ni Roho.
So for one to enter the kingdom of God, sababu in the kingdom hatutaenda na hizi physical body,
Yeah.
ni lazima zifananishwe na mwili wa Kristo. Na ili mtu awe na mwili kama wa Kristo ambao wakati wa ufufuo mwili huo utafufuka, unatakikana uwe a spiritual body. Na hiyo huwezekana tu wakati mtu anakufa na Yesu, anaua ule physical body ambao unatawaliwa na madhambi na anafikwa spiritual body. Sasa hata unapomuona akitembea, anatembea katika upya wa uzima.
Uzima.
Na ndio sababu maandiko inasema mtu akiwa katika Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya.
Yeah.
Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Unajua vile tunaendelea kwa show ni kwamba kuna mambo mengi mimi nayangalia na ni maswali mingi huwa najiuliza, kwa sababu tunaposema kwamba mtu amezaliwa upya, anaishi maisha mapya ya kiuzima sasa na ya kiungu.
Naam. Yeah. Yeah. Yes. Yes. Naam. Naam.
Ni kama unajaribu kuniambia ya kwamba hatakuwa tempted, hatapata temptation, hatapata trials, hawezi fall again.
Those are your words.
You see? How then do you live now here? Because tunaishi kwa ulimwengu na kwamba ndio umebatizwa, hauendi kuishi mbinguni, unaishi hapa hapa duniani. How will you then survive in this sinful world?
Nikirefer wewe ukisoma kitabu cha Yohana 17. You better read the whole chapter. Tutakutana tufanye discussion.
Yeah.
Kristo aliwaambia wale wanafunzi ya kwamba nimewachagua kutoka katika ulimwengu.
Yes.
Na sio eti nitawaenda niwaweke kando ya ulimwengu, lakini mtakuwa katika ule ulimwengu.
Huo huo.
Lakini mko katika huo ulimwengu. Na Akawaambia, tazama, nimeushinda ulimwengu.
Ulimwengu. Yeah.
Kwa hivyo mtu anayeitwa sio eti akiitwa amezaliwa upya atajengewa dunia yake.
That's true.
Kama ungejengewa dunia yako, then walimwengu hawangeweza kuhukumiwa. Kama vile Lut nyakati zake, watu wa siku za Lut watahukumiwa na Lut. Maana kama Lut angekuweko, wangeambia Mungu, then who could have qualified? The only generation was lost. Lakini kwa kuweko Lut na akaqualify, wataambiwa Lut was a man of like nature with you and he qualified. Sasa Lut atakuwa standard ya judgment ambayo Mungu ataitumia kujudge wale watu wa generation yake.
Standard measure. Okay.
So is also to you, mtu wa Mungu. After now you are God and born in the family of God, uta advocate Mungu na Mungu atahukumu ulimwengu wa saa hii kupitia kwako wewe.
Through your measure, your standard.
Sababu you are there, you are just a man like the other men. Ulikuwa na ile mahitaji yao ya kawaida, vile mtu anagonjeka, vile mtu anafanya nini, but you never bowed to any of the temptations to do the will of those temptations.
Wow. I love that.
Ulikataa zote. Kwa hivyo wewe ndio utatumiwa kama measuring standard of judging this world.
Wow.
Kwa hivyo mtu ambaye amezaliwa upya aseme ya kwamba nikishazaliwa, does it mean I cannot be tempted? It is not that way. Paul anasema katika Matendo ya Mitume ya kwamba temptation is part of God's people. It's one of the qualifications. And whosoever God loves, he tempts. Wewe ukiwa shuleni, hakuna siku huwa unakuwa kwa macho ya mwalimu kama siku ya mtihani. Ukiwa shuleni, hakuna siku unakuwa kwa macho ya mwalimu na anakuchunga sana, anataka kuona vile unapia kama siku ya mtihani.
Yeah, true.
Vivyo hivyo na sisi Wakristiano, wakati wa majaribu ndio Mungu anakuangalia sana vile una behave.
How will you go about that?
Sasa anataka kujua how you will behave.
Yeah.
Sasa temptation ni kama tupa ya kukunoa. And it is with the temptation that you qualify from one stage to the next.
To the next. So now the question inakuja hapo hapo tukiendelea kuongea kwamba I'm with you, I understand really well.
But are you with me? Yeah.
Lakini kuna bado hapo kizungumkuti na lazima tukielewe vizuri kwamba mtu mwenye amebatizwa na ameokoka pia yeye anakuwaga tempted, anapitia through trials.
Yeah.
That one is okay. Now the question.
Sasa in this way, God cannot tempt a sinner.
Yeah. Okay.
Hawezi kushughulika nao watenda dhambi, atawajaribu na nini? Lakini sasa wewe mtoto wake, wewe huwezi kuchukua mtihani upelekee mtoto mjinga ambaye hajawahi kwenda shule. Mtihani is for the learned, those who are in that school.
Or
For them to go to one stage, from one stage to another stage, mpaka mtu apewe nini?
to the next, yeah.
Mtihani.
Yeah.
Sasa hawa watu wa Mungu ndio wanastahili kuwa tempted, like Jesus was tempted. Immediately from the water. Shetani
To the desert.
huko kwa desert kuwa tempted, but he never
Yeah. Bowed for anything.
to any of those temptations. Sasa kilichoko mtu ambaye ameokoka ndiye hujaribiwa.
Nataka kurudi kwa ulimwengu ya saa hii.
Naam.
Na mtu wa camera, focus on the camera.
Yes.
Nataka kurudi kwa ulimwengu ya saa hii.
Okay.
Ulimwengu ya saa hii, okay, let me say kuna a lot of desires zinakuja kwa binadamu. Either umeokoka ama haujaokoka, kwa sababu maybe because of life expectancy. Maisha inakutaka ufanye hivi, unahitaji pesa, unahitaji school fees, and even watu wa Mungu pia wanakosanga school fees.
Yeah.
And then they are tempted to well, not tempted, they have to go to work, watafute hizo pesa walipe school fees.
Yes.
You see?
Yes.
Sometimes wanaweza wakafall. Sometimes unaweza pata majaribu fulani alafu uweze kuanguka.
Hapana.
Sasa hii majaribu ukianguka, will you still go back to water, get baptized again, ndio uamke tena uanze kufuata njia za kiungu, ama utaombewa na uendelee na safari zako?
Paul in Hebrews anapeana maelezo mazuri sana. Kwanza anatuambia mtu wa Mungu ambaye amezaliwa upya akianguka, kama ni yule tu mtu kweli kabisa alizaliwa upya in the right way, akapatwa na Roho Mtakatifu, akatest zile karama za Roho, akawa ni mtu mzima katika kanisa, which means alitake part katika kufunza mahubiri, alipata kipawa cha Roho Mtakatifu na mambo kama hiyo. Mambo yale yanatakikana kwa Kristo. Maandiko inasema ya kwamba kumfanya upya tena ni ngumu, sababu itambidi arudishe Christ katika msalaba.
Msalaba.
Maandiko inatueleza hivyo. Na Peter anatuambia atakuwa amekuwa kama nguruwe aliyeoshwa, anarudi tena kukaakaa wapi? Kwenye matope.
Kwa takataka.
Ama yule mbwa aliyetabika anarudia nini?
Anarudia matapiko yake.
Matabishi yake. Nafikiri tunaelewana. Kwa hivyo yule mtu ambaye ni mtu wa Mungu, wakati unakuwa tempted, maandiko inatueleza ya kwamba the temptation of a righteous person are many, but through them all Mungu hupeana mlango wa kukwepa usije ukaanguka. Through them all. Nimesikia wengine wakihubiri ya kwamba mtu ambaye ni mtu wa Mungu hawezi kupungukiwa. Kama vile unavyosema, unaweza kosa karo ya shule, unaweza kukosa hata chakula kwa nyumba.
Yeah. Very true.
Wengi wanaenda mpaka hicho kiwango ya kwamba mtu wa Mungu hawezi kupungukiwa.
Yes.
Hayo ni mahubiri ya saa hii ambaye hayaendi sawa sawa na maandiko matakatifu. Ibrahim, our father in faith, alipungukiwa kiwango ya kuambia bibi yake ya kwamba wacha tuende Misri, na tukifika huko usiambie wale wewe ni bibi yangu, wewe waambie wewe ni dada yangu, ili tupate kitu huko.
Wewe ni yangu. Dadangu.
Imagine a man of God, the father of faith, anaenda mpaka hicho kiwango, alafu wewe unasema ati mtu wa Mungu hapungukiwi.
Hapungukiwi.
Who is you compared to Abraham? Sasa kile ambacho naweza ukiona mtu sasa kama nani, Job, hiyo temptation aliyopewa yote, anaenda kiwango ya kwamba anagonjeka incurable disease, mpaka wakati Mungu mwenyewe anafanya nini?
Yes. Disease, yeah.
Anamfanyia muujiza wa kumponya na kumrejeshea mali zake zote zilizoenda zote in a day.
Zote mara saba. Yeah.
Hizo mali zilienda akikaa hivi anasikia report, akikaa anapewa report hii imefanyika, akikaa hii inafanyika, mpaka akasema hapana, hata ni Mungu amekuwa na injustice. Kwa nini anakubali hii ifanyike kwangu? Kwa hivyo kile ninaweza sema bila uoga ni ya kwamba mtu wa Mungu hujaribiwa, na majaribu ni sehemu ya maisha. Na Paulo anasema kama kuna mtu ambaye hajaribiwi basi ni mwanaharamu katika ufalme wa Mungu.
Ndio.
Kama hupati majaribu, wewe ni mwana nini?
Mwanaharamu.
Mwanaharamu.
Yeah.
Kwa hivyo mwenye anasema ati mtu wa Mungu hawezi kukujaribiwa, huyo ni mwanaharamu, vile maandiko inavyosema. Kwa hivyo ni mtu wa Mungu mpaka ajaribiwe.
Wow. Wow. On the same context, I think kuna swali, kuna jibu hapo bado
Utalipokea kisawasawa.
sijalipokea kisawasawa. Kwamba okay, sitaki kujifanya kuwa righteous.
Naam.
And the Bible says no one is righteous. We are all trying all the way up. Sometimes huyu mtu mwenye amekuwa born,
Kwanza hapo hapo unaposema Bible inasema ya kwamba no one is righteous.
Yes.
Hiyo ni kitu kinatafsiriwa vibaya sana katika maandiko matakatifu.
Yes.
Inafanya mtu anasini tu akiwa katika kanisa, ukimuuliza mwalimu ama pastor, why do this, anakuambia hakuna mtu, hakuna mwenye haki, lakini tunaishi tu kwa neema.
No one is righteous. Kuna mwenye haki hapa. Kwa neema.
Sasa hapo tunastahili kupaangalia. Yohana anatuambia tukiconfess dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu atatusamehe. Tukiconfess dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu atafanya nini?
Atatusamehe.
Atatusamehe. Alafu anaenda pale mbele anasema and he will cleanse us, cleansing. He will do the cleansing, if you understand that word, from all our sins.
Yes.
Alafu ukienda mbele anasema whoever sins is not born of God.
The one born of God was cleansed, and his endeavors is always to toe the kingdom line, where we are required to struggle and escape all deceitfulness that is in the world with its lusts to fulfill the requirements of holiness.
Of godliness, yeah.
James also said somewhere that when one is tempted and he commits sin, he is tempted by his lust.
By his own desires. Yeah.
Because God does not tempt one by evil.
Tempt. That is John 1 verses 1 to 27. Ukisoma hapo you get, yeah, James.
James. Yeah.
Yeah, I get the point.
So temptation that leads one to downfall does not come from God.
Yeah. That is from your own enticement. That's from your own desires and lusts.
Desires, it is lust.
Sasa